Familia ya mama wetu mwenda zake, mama mpendwa, Mama Zipporah, ikiongozwa na Mheshimiwa Mosibei ambaye ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, viongozi wote ambao wako hapa, ma MCA, baraza lote la County Assembly ya Trans Nzoia ambao wako hapa, jamii kutoka hapa Kaplamwai, kutoka kule Nandi na sehemu zingine za taifa la Kenya ambao wamekuja kuomboleza na sisi. Kanisa letu la Katoliki likiongozwa na Father Jogu ambaye pia ni rafiki yangu. Mimi pia ningependa tu kuleta rambirambi zangu kwa hii familia, nikisema kwamba kupoteza mama ni pigo kubwa sana. Kupoteza mama ni pigo kubwa, na nimshukuru Father kwa ile sermon ambayo imetoa siku ya leo. Wala ambao walisikia walisikia, wala ambao hawakusikia pia hawakusikia. Maana ujumbe wa Mwenyezi Mungu pia unaelewekwa kwa njia tofauti. Ile jambo ningependa tu kuongeza, nimeangalia historia ya mama. Mama alianza nyumba yake mwaka wa 1977 na kufikia mwaka wa 1992 mzee wake akaaga dunia. Hiyo ilikuwa ni miaka 15 pekee katika ndoa, na kwa miaka 33 mama ameshikilia familia yake, amehakikisha kwamba watoto wake hata ambao kuwa teenagers wamekuwa vile mnaona namna hii, mpaka tuko na kiongozi kutoka kwa hiyo jamii. Unajua kuna mama wengine, mzee akiolewa, mzee akikufa, kama alikufa 1992, kungekuwa na watoto wengine ambao walizaliwa the year 2000 wangekuwa hapo. Sasa unashindwa vile unapanga. Na mimi najua katika desturi zetu za Kiafrika, wakati mzee anatoka kwa boma, kazi inakuwa mzito kidogo. Kwa hivyo mamu, na mimi sisi tunakusalute for the good job that you've done. Tunajua kwamba kifo kipo, kila binadamu akutana na mauti yake, siku yako imefika, umeenda, na hii ni safari pia sisi tutakuja. Na naushukuru mama tena kabisa, vile mheshimiwa alisema ni mama, lakini kabla yake dunia alikuwa amejipanga. Kila mtoto alimpatia sehemu yake. Hata wazee wengi dunia hii yetu hawezi kufanya hiyo kazi. Wanaaga dunia, wanawacha mama anakuwa disinherited, wanawacha watoto wanapigana, wanauana. Lakini vile mheshimiwa amesema, huyu mama amejipanga vizuri, akawacha kila kijana akikuwa na mali yake. Hakuna mambo ya kupigania kwa shamba. Na mimi napanda pia wazee wetu ikuwe namna hiyo. Panga mali yako, maana wa sheria na kukubali, ulazimishwi, lakini kwa hiari yako unaweza kujipanga, useme kijana mmoja atakaa hapa. Vijana wetu waanze kujua kumiliki ardhi kama mwenyewe uko na unawasupervise. Wakati wazee wanakufa, watoto wanagawana mashamba. Jambo la kwanza ambalo wanafanya, wanagawana mashamba kidogo, wanakatakata na kuuza, alafu unapata tena wanakosa mahali pa kuishi. Lakini kama unakaa na una involve watoto wako katika mambo kama haya, sio lazima ukuwepo, utakuwa umewapanga vizuri. Kwa hivyo mami, pia hapo na kusalute. Sio wazee wengi ambao wanaweza kufanya hivyo, wamefanya kazi ambayo ni ya kustaajabisha sana. Watu wengi wanakuamilia mali, lakini walijipanga vizuri sana. Watu wetu katika taifa la Kenya hili, waanzilishi wa taifa letu walisema kwamba wanapigana na mzungu, maana mzungu alikuja akatukandamiza sana, na wakasema kwamba wakati wa uhuru kuna majanga matatu ambayo walisema kama taifa jipya la Kenya lazima tupambane nayo: mambo ya ujinga, mambo ya ugonjwa na mambo ya umaskini. Tukiangalia nyuma watu wetu, tusiwe tu watu wa kupiga kelele na watu wa kushangilia, maana taifa la Kenya natakana kuwa mahali ambapo aliko saizi. Kama tungekuwa na uongozi wa siasa ambao unastahili over the years, kuanzia 1963 wakati Mzee Jomo Kenyatta alikuwa president wa Kenya, watu walikuwa wanafikiri kwamba Kenyatta ni Mungu. Hata wakati alikufa, watu wote walikuwa wanatetemeka kwamba Kenya imekwisha, na yeye ni binadamu. Hata yule Eliud Mahihu ambaye alikuwa PC kule Mombasa, akiambia Mzee Moi, maana alikuwa vice president, kwamba Kenyatta amekufa. Hakusema Kenyatta amekufa, alisema macho ya taifa imezima.
Yaani tulikuwa tumeelevate Mzee Kenyatta to that level. Na wakati huo mnakumbuka cabinet ya Kenya ilikuwa hata watu wanaongea katika lugha ya Kikuyu. Mambo ya ukabila ilianzia kule nyuma. Wakati Mzee Moi alichukua hatamu ya uongozi, akaongoza miaka 24. Mzee Moi akitoka kwa utawala wake alitupiwa matope. Wakati wa handing over watu walisema kwenda kabisa, wakamtupia matope. Mzee Kibaki alikuwa na mambo yake, matatizo ya ugonjwa kidogo, lakini pia hakumaliza vizuri, alimaliza akikuwa mgonjwa. President Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa kule Kasarani Stadium at handover kwa deputy wake ambaye ni rais wa sasa. Alizomewa na watu. Actually akiingia kwa stadium alikuwa heckled kuanzia kwa mwisho mpaka alikaa kwa kiti, na wakati alikuwa kwa kiti pia deputy president ambaye alikuwa Rigathi Gachagua hata alimtukana mbele ya Wakenya. Saa hizi tuko na Rais Ruto. Yale matatizo ambayo President Uhuru Kenyatta alikuwa naye na deputy yake ni yale yale matatizo ambayo Rais Ruto alikuwa naye na deputy yake. Ni mambo ya kulumbana. Sasa wanapanga kwamba kukuwa na amani katika serikali, wanatumia pesa ya kununua viongozi kuja kukaa pale, na lengo moja tu kwamba kuchunga serikali kusikuwe na vita, serikali isianguke, sio kuangalia masuala ya mwananchi. Hata wakati Mheshimiwa Raila alishikana na Uhuru, haikuwa ili kwa sababu akae chini waweke vichwa pamoja watatue maisha ya taifa, maisha ya watu wa taifa la Kenya. Hapana, ilikuwa ni kuchunga serikali, maana Mheshimiwa Ruto alikuwa amejitenga na watu yake. Mheshimiwa Uhuru alikuwa anaona kwamba hata anaweza kufanyiwa sherehe nini ya impeachment na atolewe. So akatafuta Raila kuja kushikilia serikali na ikasimama. Saa hizi sio eti Mheshimiwa Raila Odinga ameshikana na Ruto kwa sababu wanapendana. Mbona nyinyi watu wangu mnajifanya mnasahau? Kura imefanyika miaka miwili imepita hivi. Wakati Mheshimiwa Ruto alikuwa anakuja hapa alikuwa anaitwa Raila ati mganga. Raila alikuwa anaitwa Ruto ati mwizi. Ninyi mnajifanya mmesahau, mnapiga makofi hapa. Saa hizi wako pamoja, ile kukuja pamoja, wamekuja kwa pamoja ili kutatua matatizo ya Kenya ama kutatua mambo yao tu. Mnadanganywa kwamba wamekuja pamoja ili walete Wakenya pamoja. I disagree completely na yule mtu ambaye anasema kwamba ati Wakenya wanagongana kwa minajili ya ukabila. Hata hapa mahali tumekaa hapa Boto hapa, watu wote wanakaa na hata kuna umekaa kwa kiti uje mwambie mwenzako anatoka kabila gani? Shida iko kule kwa uongozi. Uwe sema kwamba mnakuja pamoja ili tukue na umoja wa kitaifa. Ukienda kwa cabinet, jamii moja iko na watu 6, ingine iko na watu 7, alafu Wakenya wengine makabila 43 wanagawana nafasi ambazo zimebaki. Hiyo ni umoja wa aina gani? Na watu ambao hawataki sisi tuongee. Watu wetu ukiongea mambo ya kabila, kuna tofauti kati ya kabila na ukabila. Ukabila ni kupendelea. Kama kuna kazi unatafuta mtu kabila yako unampatia. Kama ni kufanya maendeleo unaenda mahali kabila yako iko. Kama kuna mambo ya kufanyia taifa unatafuta mahali watu yako wako. Mluya, huyu ni Mkisii, huyu ni kabila nyingine, Mkikuyu, Mjaluo, hiyo sio kabila. Hiyo ndio hatima na hiyo ndio raha ya taifa la Kenya. We are rainbow nation. Tuko na makabila zote katika taifa la Kenya, na vile tunachangiana sisi wote pamoja pamoja, ile mambo mazuri inafanya taifa la Kenya inaenda kule mbele. Sasa watu wetu, mahali tuko hapa, lazima tutafute njia ya kupanga vile mambo yetu ya siasa itakuwa kule mbele. Maana hata mwenye atachaguliwa 2027, upende usipende, president na deputy yake watapigana. Kwa sababu rais atatafuta deputy ambaye ako na uzee mkubwa, anaweza kuleta kura mingi. Na wanachaguliwa pamoja. Huyu pia anasema nilichaguliwa vile ulichaguliwa. Kutakuwa na amani namna gani? The problem sio Ruto, sio Uhuru, sio Raila. The problem is the law. Hata ukiweka nani hapo, lazima atapigana na yule mwenye ako pale, na atatafuta pesa anunue hawa ili akae kwa kiti, damu yake ikwisha atoke. But vile tunangojea kufanya hiyo kazi, kuna mtoto hapa, mtoto hapa Cherangani ambaye hana dawa, ambaye hana nini, hana school fees, mzazi hana shamba, mtoto amesoma, amemaliza university, hana kazi. Ni nani anaweza kukaa chini aanze kushughulikia masuala ya wananchi wa Kenya kama viongozi tunalumbana kuanzia asubuhi mpaka jioni? Sasa nyinyi watu hapa Cherangani mkipiga makofi mkisema SHA, SHA nafanya kazi namna gani? Mimi kama gavana wenu mimi nasimamia mahospitali. Najua kwamba tumetangazia Wakenya wote kwamba waregister kwa SHA. Na wengi wameregister bila kulipa. Vile mheshimiwa mmoja alisema hapa, wale ambao wako na mishahara ndio wanalipa kwa SHA. Wale wengine wote ambao wameregister wako na SHA lakini hakuna fedha zote wametoa. So akija kule kwa hospitali, tukiangalia kwa system amekuwa registered. Mnapiga simu kwa SHA wanasema tumeapprove atumie shilingi 50,000, 100,000, mnanitibu bila malipo. Mkitarajia kwamba mtaclaim hiyo pesa kwa SHA mpewe mnunue madawa.
Sasa huyu ametibiwa, ameenda nyumbani, anasema SHA inafanya kazi. Sisi tunabaki na deni, tukiambia SHA tupatie pesa sasa tuje tutibu naye huyu tununue dawa, hakuna pesa huko. Sasa SHA inafanya kazi aje? Please, msikuwe mnashangilia ujinga, mtu anakudanganya mnashangilia. Tulikuwa tunasema mambo ya ukweli. We say the truth. Hiyo ndio itaokoa taifa la Kenya. Na wale ambao wakienda kule Nyeri kwa mfano, wanahakikisha kwamba wiki hiyo SHA inafanya kazi kila mahali, pesa yote inapelekwa. Wacha rais atoke huko sasa. Baada ya mwezi mmoja warudi kama SHA inafanya kazi. Tusiwe watu ambao tunasema mambo kwa njia ambayo tu ya kujidanganya. Na nyinyi wananchi, kama mnataka tubadilike, watu wetu, ona vile tunakaa. Tunakaa aje? Tunakaa vizuri kweli? Na yule kiongozi ambaye anabadilisha Kenya, lazima yule ambaye atafanya wewe mwananchi mahali unakaa pale, ujue kwamba ukai mzuri. We are not living the lives that we deserve. We deserve better. Na ni sisi ndio tutakwenda kuamsha viongozi kusema tafadhali tufanyieni nini? Kazi. Tusiwe tu watu wa kushangilia na kushangilia, hapana, hapana, hapana. Now, juzi serikali yetu imeamua kuregister refugees. Refugees wako Kenya 400,000. Wanakaa kwa refugee camps huko. Hawa refugees wengi huwa wanapitia Kenya wakisema kwamba wanaenda majuu. Majuu mara mingi ni kule Amerika, hapa ni kupitia tu. Sasa Amerika imetulazimisha sisi kuintegrate hawa watu katika taifa la Kenya. Wakuwe kama ni Wakenya wanaingia kwetu, watafutie mahali pa kukaa, watafutiwe kazi na wapewe vyetu vyetu, our identification document. Huyu mtu akitaka kwenda Amerika ataambiwa wewe ni Mkenya. Sisi by integrating refugees hatujisaidii, tunasaidia yale mataifa mengine ambayo Kenya ni transit point, watu wakienda kule. Sisi tunashangilia. Kenya hii Trans Nzoia yetu kuna watu ambao wanaitwa squatters. Watu ambao walikuwa wanafanya kwa mashamba ya wazungu jamii zote. Bado wako hapa kupata mashamba kwa sababu mashamba ilikuwa inauzwa. Trans Nzoia hii kuna watu ambao walipigana vita kuanzia 1992 wanaitwa IDPs. IDPs hawajaangaliwa. Lakini nataka kutafutia mgeni refugee ambaye ametoroka vita kutoka Rwanda, amekuja anakaa Kakuma, unataka kumtafutia shamba, umpatie kazi na umpatie ID, akae kwa jamii kama Mkenya mwingine. Kweli kweli, hata kufanya hivyo kama ni mzuri, but charity begins at home. Mbona tusiangalie matatizo yetu ya nyumbani kwanza tumalize, tuhakikishe kwamba watu wetu wameangaliwa vizuri kabla kwenda kuangalia mambo mengine ya watu wengine ambao wako kule nje. Na hayo mambo yatakuja na matatizo, maana hao jamaa kwa integrated, they are going to learn our languages, watajifunza tabia zetu, watajifunza mila zetu. Wale wanaenda kukaa na watu nyuma ya watairi watatahiri hapo na kujifunza lugha ya hapo, they are going to be us. Lakini wacha niwaambie, sisi Wabukusu wasema anobaya lihanga baya nengo. Ile siku kanga mwingine atakuja tu kuitana pale kichakani, huyu mwenye umekaa miaka yote alikuruhana licha. Hata hawa jamaa watakaa hapa, tutakaa nao. Yule mjamaa alikuwa kule Mombasa, alikuja mpaka akajenga msikiti, akakuwa imam, akaoa msichana kutoka kule Coast, akalipa mahari, akaanziza madrasa. Ile siku aliambiwa na wakubwa yao kutoka Afghanistan kwamba lipua. Alilipua, watu wakakaa hapa na alipanda ndege bila kuangalia kama kuna bibi ama mtoto nyuma. Because that was just part of the cover. Why are you treating our country so casually like this? Na mimi nikiongea hivi kuna watu ambao wanakasirika ati mimi nakosoa president. Hii mambo yanafanywa na serikali. Uniambie mtaka nikosoe president gani mwingine? Niende nitafute Museveni. Maana Kenya iko na rais mmoja tu anaitwa William Samoei Ruto.